Kanda maalum ya Dar es Salaam linaendelea na operesheni kali ya kuzuia vitendo vya kihalifu, lakini kuhakikisha watu wote wanaopanga njama za kufanya vitendo vya kihalifu hawafanyi, na kama ikitokea bahati mbaya wakifanya, wanashughulikiwa haraka sana iwezekanavyo kwa mujibu wa sheria. Leo tarehe 24 mwezi wa 6 mwaka huu 2022, majira ya saa 6 na dakika 45, maeneo ya Goba Tegeta A, hii iko wilaya ya Ubungo ya kiserikali, lakini Kinondoni, kwenye duka ambalo linafahamika kama Mini Supermarket Sky Mart, majambazi wapatao wanne wakiwa na bunduki mbili pamoja na pikipiki walifika eneo hilo wakiwa kwenye hatua za mwisho za kufanya ujambazi. Wananchi walipiga simu haraka polisi na askari polisi walifika haraka eneo la tukio. Baada ya kufika askari polisi walianza kushambuliwa kwa risasi. Askari polisi walianza kushambuliwa kwa risasi na askari wetu mmoja namba F3625 Sergeant Eliamin alijeruhiwa karibu na bega, karibu na kifua kwa risasi, lakini pia askari wetu kwa ujasiri mkubwa waliweza kuwashambulia pia huku wakijihami wale majambazi, ambapo majambazi watatu walijeruhiwa vibaya sana na wamekimbizwa hospitali ili wapate matibabu, lakini bahati mbaya wamepoteza maisha. Katika tukio hilo, silaha mbili, moja ikiwa ni 22 long rifle ambayo imetengenezwa Ubelgiji, imepatikana ikiwa na majambazi hao, ikiwa na risasi 11, lakini pia pistol Star Chinese ikiwa na risasi 6 nayo imepatikana, lakini majambazi hawa walikuwa pia na nondo pamoja na kisu wakiwa wamejihami. Uchunguzi wa awali wa majambazi hao baada ya kuwa wamekimbizwa hospitali lakini wakapoteza maisha, imegundulika miongoni mwao wawili ni majambazi sugu ambao walikwisha wahi kupelekwa na kufikishwa mahakamani kwa kesi mbalimbali zikiwemo za mauaji, akiwemo mmoja aliyetambulika kwa jina la Rajabu Ramadhani maarufu kama Roja. Aliwahi kufikishwa mahakamani akiwa na kesi PI namba 28 ya mwaka 2014, lakini kwa sababu mbalimbali za kisheria alikaa akaendeshwa kesi yake na baadaye akawa yuko nje mwaka 2022. Mwingine ambaye ametambuliwa baada ya tukio hili ni jambazi ambaye naye ni mzoefu, amejulikana kwa jina Ramadhani Suna Mgeni maarufu kama Babu Ali. Huyu naye alikuwa na kesi namba PI 148 ya mwaka 2006. Alikwisha fikishwa mahakamani, mashauri yake akaendesha na akakaa gerezani, lakini kwa sababu mbalimbali za kisheria naye ameweza kukumbwa na kadhia hii. Jeshi la polisi pia katika tukio hilo, majambazi hawa miongoni mwao walikuja na pikipiki namba MC 469 CMT TVS kubwa nyeusi wakiwa wamebebana, lakini nayo imekamatwa na pikipiki hii namba zake, yani plate number, zilikuwa zimekunjwa ili zisiweze kutambulika kabla na baada ya tukio lao kulitekeleza. Jeshi la polisi linatoa onyo kali. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linatoa onyo kali, halitavumilia kundi lolote au watu wanaopanga njama au kufanya mipango ya kutekeleza vitendo vya kihalifu. Narudia, Jeshi la Polisi Kanda Maalum linatoa onyo kali.
Halitavumilia watu wanaopanga njama au kuingia katika mipango ya kutekeleza vitendo vya kihalifu, lakini linatoa onyo lililopita kiasi dhidi ya wahalifu wowote wanaotaka kukamatwa kujaribu kuwashambulia askari polisi kwamba litatumia nguvu ile ile inayolingana na majambazi wanayoitumia katika kuhakikisha kwamba matukio haya ya kihalifu hayafanyiki. Askari wetu anaendelea vizuri.
Zahanati yetu hii inahudumia raia, kwa maana wanaotuzunguka katika eneo letu, raia pamoja na familia zao. Inahudumia askari pamoja na familia zao. Mbele yenu hapa mnamuona askari ambaye tumempata kwenye majira ya mchana hivi akiwa amekuja akiwa na amepata jeraha. Kwanza kwa majina anaitwa kijeshi namba F3625 Sergeant Eliamini. Huyu ni wa polisi Oysterbay ambaye amepata jeraha katika sehemu ya kifua kwa juu pale kama mnavyoona. Jeraha hili amelipata akiwa katika utekelezaji wake wa majukumu ya kila siku. Amepata katika majibizano na majambazi. Bahati nzuri amekuja katika uchunguzi wa awali tuliouona, anaendelea vizuri, hana hali mbaya. Na hata hivyo, pamoja na huduma ambayo tumempatia, bado tutampeleka katika hospitali yetu kuu iliyoko Kilwa Road kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Lakini kwa sasa mgonjwa wetu anaendelea vizuri. Muda si mrefu tutamtoa hapa, tunampeleka Kilwa Road kwa ajili ya uchunguzi zaidi.